Mambo dada.
Poa.
Kiukweli nilikuwa napita, lakini kwa mbali nikakuona. Nikawa najiuliza ni ua gani zuri lilochipua jangwani.
We kaka.
Ah, okay. Labda nisipoteze muda, walau hata sekunde ya bahati yangu kwako. Mimi naitwa Wembe, wewe unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Ah, Rose. Jina zuri. Sasa Rose, unajua siku hizi dunia imeenda kidigitali. Isitoshe pia safari yangu itakuwa ngumu sana kama nitakosa namba yako. Please, naomba nipatie namba yako basi.
Namba yangu ya nini? Na sidhani kama ina umuhimu kwako.
Ni kweli, kwa mtazamo wako nadhani unajua kabisa haina umuhimu, lakini kwa mimi nauona umuhimu wake. Na isitoshe hata wewe pia ungeuona umuhimu wake ingekuwa mapigo yako ya moyo yanaenda sana mapigo yangu. Ila Rose, nipe sababu ya kukujulia hali unapokuwa mbali basi. Naomba namba yako. Eh? Please.
Vipi, tunaweza tukaondoka ama bado mna mazungumzo yenu?
Ndio, tunaondoka. Siku yangu leo itakuwa nzuri sana kwa sababu nimekutana na wewe. Pia nilisahau kukutambulisha shemeji yako.
Ah, kumbe shemeji. Nashukuru kufahamu ndugu yangu.
Unakaribishwa, wala usio na wasiwasi.
Lakini mwanangu nikwambie kitu. Leo ndo nimeamini. Hayashauriki wala hayachagui, hayabagui. Na siku zote wengi wanashindwa kufanya maamuzi. Na mara zote huyaingia kwa sababu wana upweke tu. Sasa sijajua ni nani anayejua thamani kati anayejali ama anayependa.
Unamaanisha nini?
Mapenzi. Mapenzi.